Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la 12 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu William wa Monte Vergine, mkampweke na mwanzilishi wa shirika. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 17 aya ya kwanza na aya ya 9 hadi aya ya 10 na aya ya 15 hadi aya ya 22. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya kwanza hadi aya ya 4. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 8 aya ya kwanza hadi aya ya 4. Yesu aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake akatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukiongozwa na wazo kuu la kuwa na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, injili yetu ya leo inaanza na kumwonyesha Bwana wetu Yesu Kristo akishuka mlimani akiwa na makutano wengi waliokuwa wakimfuata nyuma. Na tunaambiwa kwamba alikuja mtu mmoja mwenye ukoma akamsujudia, akionyesha imani kubwa, akitaka aweze kutakaswa na Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu baada ya kuona imani yake, akanyoosha mkono wake akamgusa, akasema, nataka, takasika. Na mara huyo mtu ukoma wake uliweza kutakaswa. Mpenzi msikilizaji, huyu mtu mwenye ukoma anamfuata Yesu akiwa na imani kubwa. Tuanze kuona kwamba huu ugonjwa wa ukoma kwa kipindi cha Yesu ulikuwaje. Wakoma walikuwa watu wasio thamini kabisa, wao walitengwa na jamii ya Wayahudi. Hawakuwa watu wanaokubaliwa kabisa na Wayahudi. Sheria za Kiyahudi zilikataa na ziliwakataa watu wasiweze kuwasogelea wakoma wala kuwagusa, kwani waliofia watatiwa najisi. Hivyo Yesu akitambua hilo, anawashangaza watu kwa kumkaribia mkoma, na kwa unyenyekevu wa Yesu alimtazama na akaamua kumponya kwa sababu ya imani yake. Yesu alikuwa na uwezo wa kumtupa na kumtenga huyu mkoma kama Wayahudi walivyokuwa wakifanya, lakini aliona imani ya huyu mkoma, Yesu akaamua kumtakasa kwa sababu ya imani yake. Mpenzi msikilizaji, huruma ya Yesu, upendo wa Yesu wa kututakasa bado upo pale pale. Tupo wenye magonjwa ambao tunasema kwamba ni magonjwa sugu. Tupo tunaoteseka na maisha yetu. Tupo tunaoteseka na biashara zetu. Tupo tunaoteseka na shule zetu. Tupo tunaoteseka na masomo yetu. Tupo tunaoteseka na kila aina ya mateso. Na wengi tunamfuata Yesu kumuomba aweze kutakasa. Lakini tumesahau kitu kimoja. Tujiulize, je, tunaenda kwa Yesu kwa imani kwamba anaweza akatutakasa?
Hilo ndio jambo kubwa la msingi ambalo mimi na wewe tunaalikwa kulifanyia kazi. Twende kwa Yesu tukiwa na imani. Ukoma wetu wa magonjwa, ukoma wetu wa biashara kutokufanikiwa, ukoma wetu wa kufeli masomo, ukoma wetu wa kuteswa kazini, ukoma wetu wa kuhangaishwa kazini, ukoma wetu wa kuteswa na ndugu, jamaa na marafiki, utaweza kutakasika kwa kuenda kwa Yesu tukiwa na imani, anaweza kutusaidia. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu William wa Monte Vergine, mkampweke na mwanzilishi wa shirika, yeye aliyeweka imani kwa Kristo na akafanikiwa katika utume wake. Aliongoza mapadri wakae kwenye utakatifu, ndiyo maana alifanikiwa. Alikuwa na imani, akamwomba Yesu na Yesu akamsaidia kuongoza mapadri wakae kwenye utakatifu. Atuombee mimi na wewe, sisi ambao bado tunaenda kwa Yesu tukiomba, tukisali bila ya kuwa na imani kwa Yesu. Kwanza tuwe na imani kwa Yesu kwamba anaweza akafanya hayo yote, kama huyu mkoma alivyokuwa na imani akaomba Yesu akimwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Mimi na wewe twende kwa Yesu tukiwa na imani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokewa nami Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Ijumaa njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziende kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.